Nikutoe kwa Young Africans nkulete sasa katika timu yako pendwa, timu ya utotoni kwako tangu zamani unaendelea kuifurahia, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wenyewe watakuwa na mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Mnyama Simba ameondoka na sajili zake zote mpya, wakina Clatous Chota Chama, maingizo mapya, lakini si mgeni kwa mashabiki wengi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tumeona kina Nickson Kibabage wakiendelea kuongeza nguvu ndani ya kikosi chenu. Unaizungumziaje Simba yako katika mchezo unaofuata?
Kwanza naiombea dua. Naiombea dua timu yangu ifanye vizuri. Hata kama imetokea tumepoteza, bado mimi nitabakia kwa Simba na bado nitaendelea kuisupport Simba. Mimi nitaungana na Ahmed Ally. Yeyote anaona Simba inafanya vibaya kwa sasa apumzike. Sisi wenye mioyo migumu tutaendelea kuisupport Simba. Kuhusu swala la Kibabage, ni fullback mzuri. Ukitoa fullback namba 3 wa kushoto nchi hii, wazawa namba 3. Kibabage yumo, Mohamed Hussein, Pascal Msindo, Kibabage. Na amepita katika misingi yote ya soka. Simba alikosa tu kama wale nilikwambia. Simba sio timu ya kuja wachezaji miaka 18, 20, 21. Tushatoka huko. Simba lete watu miaka 25, 26, 27, 28. Angalia hata hizi sajili zao hizi za sasa hivi. Wachezaji wao wote miaka 25, 26, 27, 28. Umeelewa? Mchezaji anaenda kupambana na kupa kitu. Sometimes jihadi, sometimes unaweza ukawa na wachezaji wazuri wadogo lakini hawana jihadi. Mchezaji anaenda uwanjani na anawaza akatumiwa message na mpenzi wake, unafikiri atafanya vizuri? Afu kuangalia wadogo wadogo. Lakini Kibabage kashamaliza, kapita Yanga, kapita Singida, kwanza kapita Singida, kapita Yanga, kacheza timu ya taifa under 17, under 20. Maana ongea Kiingereza sasa hivi. Kwa hiyo yani proud kabisa ukija ule fullback na namba 4.
Mchezo wenu na Esperance utaenda kuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo mgumu lakini naiombea dua. Hata tukifungwa mimi nitabakia Simba. Na siwezi kuibetia leti Simba ifungwe. Abadani siwezi. Yaani kuibetia Simba leti nikaende niende ikatoe nikeke langu nimwekee Mwarabu ashinde, siwezi. Ila nitaiombea dua. Imefungwa nitaiombea dua, imeshinda nitaiombea dua. Na sitotoka nje ya Simba. Mimi nitaungana na Ahmed Ally.
Makarama yako anasemaje?
Mechi ngumu. Mechi ngumu. 50-50 ila mechi ngumu. Labda tu Simba wajitoe kwa asilimia 105, lakini mechi ngumu. Kama tutakwenda kwa nadharia kama tulivyocheza na Mtibwa Sugar wa nyumbani, hali itakuwa mbaya. Umeelewa? Lakini hata kama hali ikiwa mbaya, siwezi kuiacha Simba. Mimi nitakufa kwa ajili ya Simba. Simba iko moja tu. Mimi nimeanza kuipenda Simba mwanamke simjui. Sasa inakuwaje? Miaka 15, 14, mimi naipenda Simba. 13, miaka 10, bado mwanamke umjui kipindi hicho. Au sio bwana? Sasa wewe utaniambiaje kati ya Simba? Mimi naambia Simba na mwanamke ni bora Simba kuliko mwanamke.
Chama amerejea.
Sasa hii ni mchezaji mzuri, anatupa kitu kizuri. Kuna baadhi ya mechi Chama anahitajika. Mechi kama zile za Mtibwa Sugar zile, Chama lazima afanye maamuzi. Simba ilikosa watu wa kufanya maamuzi. Watu kukaa na mpira, watu wenye jicho. Sisi tunahitaji mechi hizi ndogo ndogo tuwe mabingwa. Umeelewa sio? Kwa sababu hata kama ukisema mpe Yanga pointi 6, mpe Yanga pointi 6, Yanga lazima kwenye msimu lazima adondosha pointi 7 8, wewe utakuwa bingwa. Lakini kama unaenda kusuluhu na Mtibwa Sugar, unaenda kusuluhu labda sio na Fountain Gate, huwezi kuwa bingwa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunahitaji watu ambao huja kuamua matokeo kwa mechi za ndani. Njia pekee kwanza ni kurudisha kwanza ufalme wa ndani. Unaporudisha ufalme wa ndani, bundi linamia upande wa pili. Kitendo cha kuhamia bundi upande la pili, wewe sasa unaoboresha kikosi na unachukua mara 3 mfululizo. Si zamu. Kwani Simba sikachukua mara 4? Simba kachukua mara 4, katoka kamwachia Yanga na Yanga naye kachukua mara 4. Hii sasa hivi ndio tuko tunamtafuta mshindi sasa. Yaani kama vile twa Kiduku na Dula Mbabe.
Ndio.
Wamepigana mara 3 wale. Mara moja sare, mara 2 Dula Mbabe kapigwa.
Ndio.
Umeelewa sio? Kwa hiyo sasa hivi hapa sasa tunatafuta mshindi atakayechukua mara 5 ni nani? Kwa hiyo kwangu mimi bado nitaendelea kusimama na Ahmed Ally na bado nitaendelea kuisupport Simba, au sio?
Ndio.
Bado pia nitaendelea kumsupport kiongozi wangu Murtaza Mangungu na chairman Crescentius Magori pamoja na bodi yake yote. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu tukisema hatuwahitaji, wewe mwanachama ulienda kumpiga nini Mangungu kula?
Ndio.
Umeelewa sio vizuri? Wewe ushaona mtu hafai, kwa nini wewe ulienda kumpigia kula? Alafu tangalia mwanachama.
Kwanza Mkono, sajili ambazo zimefanyika mpaka hivi sasa ndani ya dirisha dogo hili unazizungumziaje?
Kwangu mimi nimeona hata ile sajili ni sajili ya shortcut. Unajua kuna mpango wa muda mrefu, mpango wa muda mfupi na kuna mpango wa shortcut. Ule mpango ni mpango wa shortcut, Simba kuitoa sasa kuipeleka katika sehemu ambayo ilikuwa sahihi. Dirisha kubwa utajipanga vizuri zaidi. Kwa sababu hata ukiangalia yale maingizo, golikipa miaka 28, Kibabage miaka 26, yule namba 4 miaka 28, ukija yule Msenegali miaka 28, ukija yule Mkongomani miaka 26. Kwa hiyo almost wachezaji ambao waliosajiliwa wengi ni wakubwa ambao wanaweza kukupa kitu. Umeelewa sio vizuri? Sio unatuletea watu kama kina Mutale wanakimbia kimbia tu, anakimbia mbele mpira anaacha nyuma, si watu msajili kichuya. Ila naendelea kushukuru kwa sababu vitu ambavyo ninavyoviongea na vingi vinatokea. Clip ya nyuma ulinioji kama wiki mbili nyuma nilisema Simba tunahitaji kurudisha wachezaji wetu wa zamani na kweli mmoja wapo karudi. Kwa hiyo mimi nafurahia huwa nikiongea kitu kikitokea Pia najisifu kuwa kweli makalama yangu anaendelea kufanya kazi na mimi nitaendelea kuipambania Simba. Yeah.
Mkono, baada ya Clatous Chota Chama kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuna baadhi ya watu wanabeza mtandaoni, wanawaambia baadhi ya wachezaji wa zamani waweze kuwasha simu zao muda wote, simu wanaweza kupigiwa, kina Josh Onyango, kina Pascal Wawa. Hii wewe kama shabiki wa Simba unaichukuliaje?
Kwangu tupo kwenye nchi ya demokrasia. Kila mtu ana haki ya kutoa maoni, japokuwa tu usivunje uhuru wa mtu. Lakini kama hayo ni maoni mseto na kila mtu ana maoni yake. Na ukiangalia Simba na Yanga ni timu za wanachama, Coastal Union ni timu za wanachama. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuongea. Lakini mtu anapotoa nyongo yake, sawa sawa bwana, Kama hajaingilia uhuru wa mtu, hakuna shida. Kwa hiyo hao ni mashabiki na wana mitazamo tofauti na uwezo kuwazuia mitazamo ya watu kwa sababu sasa hivi tupo kwenye karne ya 21.
Ndio.
Unaweza ukaongea leo hapo ukaona kitu hicho nakiongea ni sahihi, lakini ukakaa baada ya miaka 10 watu wanatoa katika media, pupu anaweka pale mtandaoni. Bana ulisema hivi inakuwaje? Kwa hiyo mshabiki ni kama siasa, anatoka huku anaingia huku, anaongea hichi anasema hichi. Ndio maisha yaende hivyo. Sasa hatuwezi tu kaa tu katika mlengo mmoja, haiwezekani.
Yeah.
Wewe labda umpende mtu fulani, mimi nampenda mtu fulani. Kwa hiyo kila mtu ana opinion zake za kuona na kujaji. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza kwa kutoa maoni na vile vile nawasifia kwa kuongea, na sisi ndio timu pekee ambao viongozi wanakosolewa, na tunasikia, na watu pia wanakwenda klabuni, watu wanaalikwa na viongozi. Yeye unaendelea kukosolewa, lakini Ahmed Ally akikukuta anakupa mkono. Hebu jaribu kuikosoa Yanga Afrika. Pale ukanyage pale. Kikosoa pale unaishia fire. Kama unabisha waanze wale wakina Godi Yanga. Kwani kina Dumbia wameondoka wale? Ansi Rafael sasa alimsifia yule. Playmaker, mchezaji mzuri sana, balaa jipya mjini, Dumbia haikuwa wako wapi? Yule forward kutoka South Africa lile. Akosoe, aseme bwana hawa bwana Yanga huyo engineer umeingia cha kike na ndege yenyewe singeenda Misri. Sikapandishwa ndege na Yanga, Egypt Air. Akosoe. Ndege pale ataiona chungwa anamwacha kule kule. We Yanga unajua na unawasikia.
Lakini Hans Rafael hapa amesifia mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anasemekana raia wa Kongo kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Josephine Liombe anasema ni balaa jipya mjini hapa.
Yaani hujanielewa. Simba ndio timu ya demokrasia. Yaani kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake na bila kubuguziwa na mtu yoyote. Tunaupongeza uongozi wa Simba kwa kuwa imara katika kupokea maoni ya watu. Hata mimi pia napenda sana kukosolewa. Na kiongozi sahihi ni yule ambaye anayekosolewa. Na kiongozi sahihi ni yule ambaye anapoachia madaraka katika wakati sahihi. Usubiri mpaka watu wakuchoke ndio waachie madaraka. Yaani si umeelewa vizuri? Lakini pia vile vile wakati Yanga wanaingiza wachezaji waliwasifia. Sasa hivi hawapo, mbona hawasifii? Na wameondoka kimya kimya wachezaji watatu. Si Ansi Rafael yule aseme bana engineer bana hapa umepigwa, utasikia tu oh bwana si hali ya hewa si na nini. Sema kama huku unaposema wachezaji wetu hawafai. Aseme bwana ikuwa mmepigwa. Umeelewa? Si Dumbia si mule hamna kitu. Umeelewa? Yule msimu South Africa forward wao nani yule? Yule forward wao yule. Forward wa Yanga alondoka yule juzi kati. Boyeli, aseme yule anamwacha South Africa, wanamwacha Misri yule. Yaani yule akitamka tu bana wewe Yanga, wewe uongozi wa Yanga au magumashi, yule anamwacha Misri anakuja na tiketi yake ya ndege. Ile timu ya Malkia ile. Ile ukiangalia Yanga ile ndio timu ambayo kwa sababu ile ina bendera tatu, ina bendera nne. Ile pale ina bendera ya Tanzania, ina bendera ya Zanzibar, ina bendera ya Yanga, ina bendera ya CCM. Wale utaambia nini? Sio sisi huku. Sisi huku tuna uhuru wa kutoa maoni, wa kukosoa. Sio wale.
Mkono, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako safari hii ama msimu huu, mafanikio unayaonaje?
Tutafanya vizuri. Mi bado nipo na Simba, nipo na uongozi wangu, nipo na wachezaji wangu na nitaendelea kuwapa support. Ya, ila tu mimi kiu yangu kubwa siku moja nataka nionane na Ahmed Ally. Napenda sana siku moja nionane na Ahmed Ally, nimpe hata mkono na nimtie moyo. Najua amenizidi vitu vingi, ila natamani siku moja nikutanishe na Ahmed Ally au nikutane na Muntaza Mangungu, japokuwa namba yake ninaye Muntaza Mangungu, sometimes namsalimia, ananijibu, ananiambia sawa tutaifanyia kazi, umeelewa?
Ndio.
Lakini natamani siku moja nimpe mkono, hata mkono wangu tu mmoja Muntaza Mangungu, nimpe mkono wangu Ahmed Ally. Kwa hiyo naomba hii clip, na kama nyinyi labda mko karibu naye bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Rogers Mkono, yeye anajua tu kushinda tu katika maisha yake.
Ndio.
Natamani sana nikutane naye kwa sababu kweli Ahmed Ally ana mapungufu yake, sometimes anaongea vitu ambavyo havifai kwenye mpira, lakini kuna sometimes timu ikizingua anasema.
Ndio.
Sasa wewe mshabiki, kama kiongozi wa ndani anaongea ukweli, wewe mshabiki unasema vitu havieleweki. Mimi nampongeza sana Ahmed Ally kwa kauli yake aliyotoa juzi pale. Major General Isamuhyo, unataka tufuate, usipotaka kaa nyumbani. Hii nchi yenyewe inayumba, nchi nyingi zinayumba huko. Wewe utahama nchi yako, sema eti nchi inayumba, atakuwa ushikamane. Uitetee. Na ndio maana hata kama matatizo yanapochafuka, raia wanaambiwa jamani, alokuwa tayari kuikomboa nchi yake aende chukua ngoma hiyo. Oh, mimi siwezi, wewe utaweza tu.
Inasetiwa hivi, twende fronti. Sisi tuko wadogo wanajeshi, nyinyi mko wengi, watu karibuni milioni 60, wanajeshi wafikiri ni wako wangapi? Kimechafuka unaambiwa chukua ngoma hiyo. Mimi jezi mkono nipe, ni kama kawaida. Nipe mimi niko tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu. Mimi sina masiala. Haiwezekani. Umeelewa? Sisi tumeikuta itunu hii. Hii tunu hii mzee. Sasa haiwezekani. Lakini kutokana sasa hivi nchi yetu imetulia, wapo vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini litakapotokea lazima mtaambiwa. Bana sasa hivi hali ishakuwa mbaya. Bana wewe hakuna kupiga kamera, wewe hakuna kwenda mpirani, shika ngoma tondoke kule. Sasa kafie huko. Sio unakaa unapiga piga kelele tu. Nini unapiga piga kelele? Kufa na Simba. Kufa na Simba Sports. Simba hakuna Simba nyingine, Simba ni moja tu Tanzania. Simba inaposhuka daraja, Simba labda inapofanya vibaya, wewe hutakii kuhama. Wewe unatakiwa utoe maoni yako, opinioni zako, sema, ongea, na uhuru wa kupewa kusema, mmeongea, mmepewa sasa hivi. Kama serikali yetu imewapa watu waseme wanachokitaka, wametolewa waziri wa vijana, sikiliza kero, anapeleka kule serikalini. Wewe unataka nini sasa? Wewe unataka nini wewe tena badala wewe kusikiliza kero, kutolewa kero zako, wewe tena unataka uwe rais? Inawezekana?
Haiwezekani.
Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mimi na kwanza nawapongeza sana uongozi wa Simba kwa kubali kupokea opinion za watu. Si umeelewa vizuri? Leo utakuta GB 64 Dr. Mohamed Mo anaongea vitu vya ajabu sana. Sandema anaitisha mpaka press, yule ni mtu mkubwa, followers wengi. Tugome. Lakini kidogo anaenda kushikana na Mangungu. Na yeye anampokea, anampa mkono. Ahmed Ally anampa mkono. Ile ndio demokrasia tunaitaka sisi. Lakini upande wa pili kule hakuna. Kule ukizingua unajua hata klabuni kwenyewe pale ukanyage. Unaishia fire. Unaishia fire huku unaishia kamata.
Shukrani sana Mkono.
Bana karibu sana, tunaendelea kupambania Simba. Simba si timu yetu. Simba iko moja tu. Simba iko moja.
Ni moja.
Santemu hata unakuta nyumbani huko labda mambo hayaeleweki. Kwa sababu pia hizi shida sio kwenye mpira tu. Kama nilivyosema kwenye nchi kuna shida sometimes, nchi zote, mwanamke pia mke wako sometimes nyumbani kuna shida. Lakini kidogo Simba inafanya vizuri, kidogo na unapumua wewe unashangilia kidogo. Kwa hiyo Simba iko moja tu. Hakuna Simba nyingine. Simba ni hii tu. Kwa hiyo tushikamane na Simba yetu, tushikamane na Ahmed Ally. Twende naye Ahmed Ally japokuwa na yeye ana matatizo yake, lakini tumvumilie.
Shukrani.
Sijui umeelewa vizuri?
Nimekuelewa Mkono.
Tumvumilie. Yaani anapoongea ukweli tumsupport, anapoongea uongo, bwana semaji bwana hapa umezingua semaji, badilika kidogo. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi ni hayo leo, karibuni sana. Tuendelea kuipambania Simba. Karibuni sana.
Asante sana.
Haya, karibuni sana.